Mwambie Bwana Yesu tuko tayari kusikia, aseme nasi kwa lugha nyepesi na Roho wake atuatamie kutupa hekima na maarifa ya mbinguni.
Yeah, hallelujah.
Fungua kinywa dakika moja. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa chakula ulichotuandalia saa hii tena, na mioyo yetu ina njaa na kiu, na tuko tayari kupokea na tuko tayari kusikia.
Tunakutukuza.
Twajikabidhi katika nguvu ya uongozi wako tunapoingia katika tafakari hii. Tunaomba Roho wa hekima, ufunuo na maarifa tuatamie. Fungua e Bwana masikio yetu tuweze kusikia, na macho yetu tuweze kuona, na mioyo yetu tuweze kuamini, kupokea na kubadilika. Yabariki maneno haya, yalete tofauti nzuri ndani yetu kwa utukufu wa jina lako, ili tuwe tayari kwa ajili ya siku ile na saa ile. Katika jina la Yesu tunaomba, na wote tuseme amen. Naomba ukae. Tuna maombi pale mwishoni, kwa hiyo ninalazimika kwenda faster faster. Kila siku tuna ka agenda fulani muhimu ka kuombea, si ndio jamani? Sasa angalia hii ya ustawi. Tuko kwenye ya tatu sasa ya ustawi sasa, si ndio? Tumeshafanya katika maandalizi, tumeshafanya utakatifu. Kwa sehemu tu nimekuonjesha ili hata kama sio mimi, tafuta masomo kuhusu utakatifu, kuhusu kushinda dhambi, kuhusu utakaso. Ukiona kitabu, ukiona flash, ukisikia semina, ujue hili ni eneo mojawapo muhimu la kimaandalizi la mteule. Usipuuzie. Maana nilikwambia unaweza kabisa ukawa na vazi la harusi na bado ukapoteza stahili ya kuingia. Tuko wote. Unaweza kabisa ukawa na vazi la harusi, vazi la kidini, vazi la wokovu, unakiri wokovu, lakini hukuzingatia hivi vingine hivi. Na tumeona sasa kwenye maandiko jinsi ambavyo waliokuwa na mavazi ni wengi na walikuwa wameandaliwa, lakini hawakuingia wote. Unafikiri huo unabii Yesu kauweka kwenye maandiko kwa ajili gani? Ni ili kutuonya sisi wa leo yasije yakatukuta hayo. Atukuzwe Yesu sana. Maana ameshatuambia watakuwepo wanawake wawili wanasaga, mmoja anachukuliwa, mmoja anaachwa. Watakuwepo wanaume wawili kondeni, mmoja anachukuliwa, mmoja anaachwa, kwa sababu hawana maandalizi sahihi. Kwa hiyo tumeshaangalia kipengele cha utakatifu, tumeshaangalia kipengele cha utumishi. Mpaka jana tumeangalia kipengele cha utumishi. Unaweza ukakosa mbingu si kwa sababu ya vazi, bali kwa sababu ya kazi. Utumishi wako uliufanya chini ya kiwango. Kwa hiyo zingatia somo la jana na la juzi, ni muhimu sana. Nimekuonjesha tu, lakini kwenye CD, kwenye flash tutaweka somo kamili tulijifunza kule Tengeru siku 8, kitu ambacho nimeongea na wewe hapa kwa siku 2. Somo la utakaso kamili tumejifunza hapo Moshi mjini siku 8, na Dar es Salaam na Iringa na Morogoro. Kwa hiyo tunaweza tukachagua mojawapo tukakuwekea kwenye flash siku 8 nzima ukazipata zote kwa ukamilifu, kwa sababu haya ni maeneo ya kimaandalizi. Nimekuja na vitabu vitatu kati ya vitabu vitano. Okay, juzi niliwaonyesha, lakini au mpaka niwaonyeshe hapa. Niliwawekea ubaoni vitabu ambavyo tumekuja navyo. Basi utawaona hawa vijana, viko vitatu tu. Kuna cha maombi, kimewasaidia watu wengi sana sana kuimarisha maisha yao kimaombi, muhimu kweli kweli. Halafu kuna cha uchumi, ndio tunaongea leo, na kuna cha unyakuo wa kanisa. Mzee Medi, na kuomba Mzee Medi. Mzee Medi nilimwahidi jana kwa ajili ya mama Mama hajaweza kuja, lakini anaendelea vizuri. Haleluya. Mungu awabarikini zawadi. Amina. Pigie Bwana Yesu makofi.
Tuendelee kuwaombea waweze kushinda vita walionayo, sio vita ndogo. Nafikiri mnafahamu wa mzee alitokea ukoo wa ile dini nyingine. Kwa hiyo kuja huku halikuwa jambo jepesi, na mashambulizi wanayokutana nayo mengine yana asili hiyo. Kwa hiyo ninaamini wataendelea kuimarika tukiwatia moyo na kuwaombea. Sasa soma kutoka ubaoni. 1, 2, 3. Jihadharini mioyo yenu. Wengine wamelala, tuanze tena kwa sauti zenye uhai. 1, 2, 3. Jihadharini mioyo yenu isije ikalemewa na anasa na ulevi na masumbufu ya maisha haya au masumbufu ya dunia hii, hata siku ile, yani siku ya kurudi kwake Bwana, ikawakuta au ikawashtukiza bila kutazamia, kama vile mtego unasavyo. Kwa maana ndivyo ambavyo siku hiyo itakavyo wapata watu wangapi? Watu wote waishio katika uso wa dunia. Maana yake hiyo siku itakuja ghafla, itakuja kwa kushtukiza. 36. Kwa hiyo kesheni daima huku mkiomba, ili muweze kuokoka na hayo yote yatakayotokea. Anaongelea mambo ya dhiki kuu, na sidhani kama nitapata muda wa kuingia kwenye hayo mambo ya dhiki kuu, lakini nimeweka kwenye kitabu, nitaweka pia kwenye flash ili uyasikilize. Kuna mambo ya tarumbeta 7. Yote hayo ni mateso makali kwa wale ambao watakuwa wamechelewa harusi ya mwanakondoo, wale wanawali walioachwa, waliobaki, Wakristo watakaobaki kwenye kipindi cha dhiki kuu. Yesu anasema kama Mungu asingefupiza hicho kipindi, asingeokoka hata mmoja. Dhiki itakuwa mbaya sana. Na hata kwenye Luka 21 hii ambayo tumeisoma, Luka 21:34 36, angalia Yesu anasema ombeni. Anasema 36, 1, 2, 3, kwa hiyo kesheni daima huku mkiomba ili muweze kuokoka na hayo yote yatakayotokea na muweze kusimama mbele za mwana wa Adamu. Yaani hata Yesu anatuombea tusiingie kwenye dhiki kuu. Ni kipindi kigumu sana kwa wateule. Mpinga Kristo akisaidiwa na Boko Haram, Al-Qaeda na Al-Shabaab watakuwa wanawawinda Wakristo na Wayahudi ambao wamekataa kumpinga Yesu, kumkana Yesu, wamekataa kupokea chapa ya 666. Juzi nilikuonyesha kidogo miundombinu ya maandalizi ya binadamu kutumia chapa ya 666 kwenye mkono au kwenye upaji wa uso. Ile miundombinu na zile teknolojia, wale mliokuwepo niliwaonyesha kwenye video fupi hapo ubaoni. Ni mambo ya kutisha sana. Sasa hivi hicho wanachokivaa kwenye mkono au kwenye upaji wa uso sio 666, sio. Lakini ni teknolojia ambayo itazoeleka na itaonekana ni ya faida, inaokoa mambo mengi na utakuwa ni mfumo wa kawaida. Na mpinga Kristo atakapokuja kutawala dunia ataukuta huo ndio mfumo wa kawaida. Kwa hiyo wale wanaovaa sasa hivi kwenye mikono yao na kwenye upaji wa uso haimaanishi tayari ndio wapinga Kristo, hapana. Lakini ni teknolojia tu ya kawaida inayorahisisha mambo mengi, na kwa sababu itaweza kudhibiti kila mtu, mpinga Kristo atakapokuja ataitumia hiyo. Kwa hiyo tumeshaanza kuona sasa hivi jinsi ambavyo binadamu wanaingia kwa kasi kwenye mifumo hiyo ya teknolojia, inaitwa mifumo ya kucontrol au kudhibiti maisha ya mwanadamu. Sasa myaonapo mambo hayo yakitokea, tambueni kwamba Kristo yuko mlangoni. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae. Hatujui siku, hatujui saa Bwana atakayokuja. Mteule ambaye yuko serious na safari ya mbinguni kila siku anatakiwa aendelee kujiandaa. Sasa Yesu mwenyewe anatuambia jihadharini mioyo yenu. Kwa Kiswahili cha kisasa, Kiswahili cha mwanzo alitumia jiangalieni mioyo yenu.
Na kuna maeneo matatu ameyataja hapa. Eneo la kwanza, msije mkalemewa na anasa. Moyo wako unaweza ukalemewa na anasa za dunia hii. Sina hakika sana, lakini nadhani wewe katika anasa sitakukuta. Jambo la pili, Yesu akasema msije mkalemewa na ulevi kwenye mioyo yenu. Na ulevi hapo sio tu pombe, kuna ulevi wa tamthilia. Watu wanasubiria tamthilia kuliko sala ya jioni. Imeshawaingia, imeshatuingia hii mifumo hii ya maigizo hii imeshatuingia. Nakumbuka siku moja kwenye maombi mtoto mmoja akaulizwa tuombee nini, akasema tumuombee Marichui. Wale wa zamani mnakumbuka ile tamthilia Marichui, na aliteswa sana na walezi wake waliokuwa wanamlea. Yule mtoto kile kitu kilimuingia mpaka alijua yale ni maisha ya kweli, kumbe ni maigizo. Kwa hiyo kwenye sala ya jioni akasema tumuombee Marichui. Marichui ilikuwa ni tamthilia ya zamani kidogo, wengi hamuijui. Sio vibaya kuangalia TV au sinema, lakini Yesu anasema tu jiangalieni isije ikawa ulevi. Kuna wengine wana ulevi wa mpira. Mama Kibu Dennis hapa ananielewa zaidi. Kuna rafiki yangu ni shabiki wa Yanga. Anasema tukiendaga uwanjani kule kuna mwenzetu mmoja tukifungwa anazimiaga. Yaani ile tumefungwa. Unaona mtu anakosa hewa ghafla, amekata network. Kwa hiyo tunamfungua vishikizo, tunanunua maji, tunamchapa na maji chwa, anaamka. Cha ajabu sasa, tukifunga anazimia tena. Yaani huyo network yake huyo fuse yake huyo inakatika akihuzunika na akifurahi inakata. Fikiria ulevi huo, ulevi wa mpira ulivyomwingia mtu kama huyo. Niambie sasa, ukimwambia mechi Jumatano Yanga inacheza, alafu siku hiyo hiyo pia kuna maombi ya Jumatano kanisani, niambie ataenda wapi mtu wa namna hiyo? Ndio hicho Yesu anachokisema hapo, sio tu ulevi wa pombe. Kuna vitu vingi tu kwenye maisha yetu vimeshachukua nafasi kubwa moyoni, vimekuwa kama sanamu. Sasa hiyo hali inaweza ikawa mtego, inaweza ikawa mtego usipoicontrol kwenye moyo. Haya, kwa hiyo nategemea sikukuti wewe kwenye ulevi. Kitu cha tatu Yesu alichotuangaliza hapa kwenye Luka 21 mstari wa 34 ni masumbufu ya maisha haya. Nimeweka pale juu Mathayo 6 kukuonyesha mfano wa masumbufu. Anasema tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, itakuwa kuwaje. Hiyo hali hiyo ya kuto kustawi kiasi cha kwamba huna uhakika utakula nini, huna uhakika itakuwa kuwaje, hiyo hali inaweza kuwa mtego kwako. Ndio maana kwenye maandalizi ya kurudi kwake Bwana ni kipengele kimojawapo, kwa sababu Yesu ametuangaliza kinaweza kuwa mtego kwa wateule. Una nia ya kufika mbinguni ndio, lakini masumbufu ya maisha yanagubika moyo kiasi cha kwamba huna muda wa maandalizi. Waulize watu wote ambao wameshindwa kuja leo, mpaka kuna viti baadhi wazi, watakupa sababu, ukiacha ya afya, watakupa sababu za kikazi, za kibiashara, za mahitaji. Kweli si kweli? Unaona? Lakini mbona wewe umepambana, umekuja? Kuna mtu yuko humu ndani amefunga duka, sio kwamba hataki kuuza tena, anatoka Mwanga kule chini chini kabisa kule, amepandisha mpaka huku juu Kifula Ugweno. Na mnajua jioni jioni ndio biashara inachanganya sana, si ndio jamani? Sasa mtu kaamua kufunga duka wiki nzima jioni, apoteze hizo faida faida zote za jioni, lakini asikose neno la Mungu. Huyo mtu utamweka kundi gani? Lakini hapa hapa kijijini Kifula kuna mtu ameshindwa kuja hapa.
Sasa inawezekana yule aliye na uwezo wa kufunga duka ana njia mbili au njia tatu za kipato. Yule ambaye ameshindwa kuacha biashara yake au shughuli yake kwa sababu ya fellowship, kwa sababu ya seminar, inawezekana ndio njia pekee alionayo. Kwa hiyo ni mtihani. Kumbe na yeye angekuwa amemiliki, angekuwa amestawi kiuchumi, angeweza kufunga duka na kuja kanisani kwa ajili ya mafundisho na maandalizi ya kurudi kwake Bwana. Haleluya. Kumbe naye angeweza kuja, lakini sasa kwa sababu hana njia ingine, anashindwa. Kwa hiyo anasikitika, anatamani na mimi ningeenda, lakini sina jinsi. Kwa hiyo hiyo hali ndiyo Yesu anaisema hapa, inaweza kuwa mtego kwa wateule wengi. Jamani, maandalizi yanahitaji muda. Ukisikia timu inajiandaa, ukisikia kwaya inajiandaa, ukisikia jeshi linajiandaa, mpaka saa zingine wanaenda kambi. Maandalizi yanahitaji muda, na umaskini unachangia sana kuiba muda. Ustawi unaokoa sana muda. Atukuzwe Yesu sana. Basi ndio maana ni muhimu tujifunze kidogo, nikupe tu kiutangulizi kitakachokusaidia kwenye kipengele hiki cha ustawi. Tuseme wote ustawi. Sema tena uchumi. Mahitaji ya maisha kila siku. Hiki kipengele unatakiwa uvuke. Hiki kipengele unatakiwa ushinde. Mungu alituumba katika ustawi, hakutaka tuwe na upungufu, alitaka twende tukatawale mazingira. Kwa hiyo tunapoongelea uchumi kwa lugha rahisi, tunaongelea kumiliki na kutawala mazingira yetu na rasilimali zilizopo katika namna ambayo itatupa mahitaji yetu. Andika. Ukisikia ustawi au uchumi, maana yake kumiliki na kutawala mazingira na rasilimali zake katika namna itakayokutana na mahitaji na matakwa, itakayokutana na mahitaji yako na matakwa, ili kutengeneza utulivu wa moyo. Ule utulivu wa moyo sasa ndio tunaotumia kwenye maandalizi. Tuseme wote utulivu wa moyo. Apewe sifa Yesu. Mungu anakupa wingi wa vitu ili uwe na utulivu wa moyo kwa ajili ya kulitumikia kusudi lake ambalo nataka nikutajie vitu kama viko vingi, viko kama 12, lakini nataka nikutajie kwa sababu ya muda vitu kama vitano vya muhimu kwa nini unatakiwa kustawi. Kwa nini Mungu anataka tustawi? Hataki tutawaliwe na mazingira, anataka tutawale mazingira. Kwa nini tunatakiwa kustawi? Kwa nini tunatakiwa kutawala mazingira? Andika. Kwa nini tunatakiwa kutawala mazingira? Kwa nini tunatakiwa kustawi? Kuna sababu nyingi, lakini kwa dhumuni la somo hili nitakutajia, ngoja nione muda utakao niruhusu, nitakutajia kadhaa. Halafu kwa sababu nataka muda uliobaki tuangalie kanuni za kukusaidia kustawi na kutawala mazingira. Kanuni zitakazokusaidia uweze kushinda udhaifu na umaskini na upungufu, uweze kumiliki rasilimali zilizopo katika mazingira yako, katika namna ambayo utakutana na mahitaji yako na matakwa yako kwa utoshelevu kabisa, ili upate pia muda wa maandalizi. Kwa hiyo uchumi ni uwezo wa kumiliki na kutawala mazingira katika namna ambayo itakutana na mahitaji na matakwa. Hilo ni neno muhimu kuwa nalo, mahitaji na matakwa. Mahitaji na matakwa. Tuseme wote akili. Sema tena maarifa ya kutumia rasilimali katika nchi ili kuzigeuza ukutane na mahitaji yako na matakwa.
Na ukisoma ile Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, unaona Mungu anasema nitakupa akili katika mambo yote. Kwa hiyo Mungu anataka uwe na akili na maarifa ya kutumia rasilimali ulizonazo. Tumeumbwa kuzitawala. Hiyo ndio tafsiri rahisi kabisa ya uchumi au ustawi. Uchumi mzuri unaitwa ustawi. Kwa hiyo mistari yote hiyo tutaitumia, yote hiyo unayoiona hiyo. Sasa kwa nini Mungu anataka tustawi? Usihangaike kuchora, sijui kama unaweza kuchora kweli kwa muda nilionao. Nikisema nikusubiri uchore, hatutamaliza. Wewe elewa tu kwamba akili itumike kwenye nchi ili kwenye nchi upate mahitaji na matakwa. Hiyo inakutosha. Wakati mwingine Mungu akitujalia tunaweza tukajifunza kwa mapana mambo haya, lakini tunapambana na kamda kachache tuliko nako. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbukumbu la Torati inasema hivi, Kumbukumbu la Torati. Okay, ngoja kwanza nikupe zile sababu. Sababu ya kwanza, kwa nini tunatakiwa kustawi? Kwa nini tunadaiwa kustawi? Moja ni agizo. Sio ombi, sio pendekezo. Mungu ameagiza. Mwanzo 1:26-28 nimeweka pale juu kabisa. Tufanye mtu, nisaidieni kusoma. 1, 2, 3. Bwana Mungu akasema, akasemaje? Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Wakafanyaje? Wakatawale. Wakatawale nini? Samaki. Wakatawale nini? Ndege. Wakatawale wanyama na vyote vinavyoenda juu ya nchi. Akamalizia wakatawale na nchi yote pia. Hapo anaongelea migodi, mawe, misitu, vile vyote ambavyo alikuwa hajavitaja kule, ameona ajumlishe kwenye neno nchi yote. Kwa hiyo kila kilichoko juu ya nchi unatakiwa ukigeuze katika namna ambayo itakufaa kwenye maisha. Jamani, Mungu hakuumba umeme. Huyu jamaa wa TANESCO huyu atawaambia Mungu hakuumba umeme, lakini aliumba maji. Wewe sasa tumia akili. Yale maji yazungurushe gurudumu mpaka umeme utoke. Mungu aliumba kitanda. Umewahi kusoma ikawa asubuhi ikawa jioni, Mungu akasema na kiwepo kitanda? Mungu hajaumba kitanda, lakini kaumba misitu. Kuna mahali Mungu ameumba sweta, lakini kaumba pamba na kondoo wa sufu. Umewahi kusoma Bwana akasema na iwepo Tecno, na iwepo Toyota, na iwepo Nokia, Samsung? Mungu hajaumba hivyo vitu, lakini kaumba rasilimali. Mungu hajaumba nyumba, lakini kaumba mawe, kaumba mchanga, na kwenye mchanga kuna chokaa ambayo ndio inaitwa cement. Wewe ndio utumie akili ya Mwenyezi Mungu kutawala nchi. Kwa hiyo usijibaraguze. Ni agizo kutawala nchi, sio ombi, sio request, sio advice, sio opinion, sio pendekezo, sio ombi, sio ushauri. Ni agizo. Na kama ni agizo, ni kipengele kimojawapo tutadaiwa. We umetawalaje? Nilikupa 5, umezungushaje talanta zangu? Oh, nimelizungusha nimepata 5 zingine. Akaambiwa vema, ingia na wewe. Mimi ni ulinipa 2, nimezungusha nimepata 2 zingine. Akaambiwa na wewe. Mimi ulinipa 1, umeleta ngapi? Mzee sijaleta. Akaambiwa toka nje mzembe wewe.
Kama ulijua huna muda wa kuzungusha hela yangu, ungepeleka basi kwa watu wa riba. Sakosi, vikoba, wangezungusha, wangeweka gawio langu hapo juu, hiyo talanta isingerudi bure. Umekuwa mlokole mzembe, toka nje. Hakuwa mwasherati, hakuwa mlevi, alikosa mbingu kwa kuto kuzungusha talanta. Talanta sio kipawa wala sio karama, ni hela. Talanta ni hela, tena sio hela. Talanta ni mfumo wa zamani wa kuhesabu hela, ni uzito wa hela. Kwa hiyo unapewa masarafu, masarafu, masarafu kwenye mfuko, yanapimwa ule uzito. Nafikiri ni kilo 2.4 ndio talanta moja kama sikosei, ndio talanta moja. Kwa hiyo ukisikia alipewa talanta 5, maana yake alipewa mifuko 5 yenye masarafu aende kufanyia biashara. Alikosa mbingu kwa sababu alikuwa Mkristo mzembe, hana akili ya kuzungusha hela, ya kumiliki na kutawala nchi na mazingira yake na rasilimali zake. Wapendwa, imeandikwa. Unafikiri kwa nini imeandikwa? Sio utakatifu pekee unaokupa tiketi ya mbinguni, utumishi wako pia duniani. Umemiliki vipi? Umetawala vipi? Umestawi vipi? Kwa hiyo tunadaiwa, ni agizo la kwenda kutawala nchi. Jambo la pili. Okay, tumalizie kusoma. Bwana Mungu akasema, tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, wakatawale na kila kitu kinachopita juu ya nchi, na wakatawale na nchi yote pia. 27 Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. 28 1 2 3. Mungu akawabarikia akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe nchi, mkaitawale nchi. Kumbukumbu 8, andika Kumbukumbu 8 mstari wa 6 mpaka mstari wa 18. Tazama, ninakuingiza katika nchi nzuri yenye kila rasilimali nzuri ndani yake, nchi ambayo mabonde yake yana rutuba, yana vijito, yana mito inayotiririka maji. Tazama nchi ambayo mawe yake yana chuma. Tazama ni nchi ambayo milima yake ina shaba. Tazama ni nchi ambayo misitu yake inatoa mafuta. Jamani, Mungu muumba mbingu na nchi anaongelea chuma. Mungu muumba mbingu na nchi anaongelea mawe. Mungu muumba mbingu na nchi anaongelea milima. Mungu muumba mbingu na nchi anaongelea shaba. Mungu wa mbinguni anaongelea misitu. Mungu wa mbinguni anaongelea mafuta. Na wewe umekaa tu hapa unanena kwa lugha za wanadamu na za malaika, huna mawazo ya kumiliki nchi, na unaona ni sawa. Nimekuja kukuokoa. Tazama, ni nchi ya ngano, ni nchi ya shairi, ni nchi ya mizabibu, ni nchi ya mitini, ni nchi ya mizeituni, ni nchi ya miogo, ni nchi ya viazi, ni nchi ya maharage. Lakini ndio hivyo, ni nchi ya magimbi na nini tena, parachichi na nini tena, ndizi na nini tena. Mratibu, naomba fimbo pale nje. Mihogo, taja kingine. Miwa, taja kingine. Sasa muorodheshe vifike 100, tutakusanya jioni. Mungu muumba mbingu na nchi anawaambia Israeli, ninyi ni ukuhani ndio, lakini katawale hiyo nchi na mazingira yake, nataka ustawi. Soma ubaoni. Nawe utakula na kushiba. Aha, kumbe usiishie tu kula. Ule na ushibe. Gonge jirani, mwambie unasikia hiyo, usijikaushe. Mambo ya kusema tu oh, bora mkono umeenda mdomoni. Hiyo sio kiwango cha Kikristo. Wala hautapungukiwa na kitu ndani yake. Jamani, imeandikwa haijaandikwa? Bwana ndiye mchungaji wangu, malizia, sitapungukiwa na kitu. Umeshajua ni ahadi ya Bwana. Kila siku asubuhi jitamkie, kila siku asubuhi jitabirie Kwamba leo ninatoa mguu wangu kwenda kukanyaga barabara ya nje, sitapungukiwa, nitakwenda, nitarudi, nimepata, nimezidishwa, nimefanikiwa, nimeongezeka. Unajitabiria, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakula kuku daima, nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Unajitabiria mema. Amen. Sasa anasema angalia, utakapokuwa umekula na kushiba, utakapokuwa umejenga nyumba nzuri, mwambie jirani nyumba nzuri, mwambie sio bora nyumba. Mungu akupe nyumba nzuri katika jina la Yesu, na ukae ndani yake. Amen. Fedha yako iongezeke, sema amen. Dhahabu yako iongezeke, sema amen. Hasemi ikiwa itaongezeka. Angalia hiyo lugha, fedha yako itakapoongezeka, maanake hilo ongezeko linakuja. Sasa ongezeko likija, usimsahau Bwana Mungu wako. Dhahabu yako itakapoongezeka, kwa hiyo dhahabu yako itaongezeka, sema amen. Mashamba yako, mifugo yako itakapoongezeka. Akachoka kuorozesha, akasema kila kitu chako kitaongezeka, sema amen. Basi uwe mwangalifu usije ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika Misri, wala usije ukasema mkono wangu na nguvu zangu ndio zimenipatia utajiri huu. Bali utamkumbuka. Twende 1 2 3. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwani yeye Mungu ndiye akupae nguvu. Nguvu za nini? Nguvu za kupata utajiri. Ili iweje? Ulingishie majirani. Ili iweje? Utumbukie kwenye anasa. Ili iweje? Utumbukie kwenye ulevi. Anakupa nguvu za kupata utajiri ili kulifanya imara agano lake alilowaidia baba zako hata hivi leo. Sasa anapoongea kuhusu agano, anaongea kuhusu ibada, ubora wa ibada. Mungu anakupa nguvu za kupata utajiri kwa sababu anataka saa ya ibada ikifika uwe na utulivu wa moyo. Kusudi la kwanza la uumbaji, angalia ubaoni, angalia ubaoni. Kusudi la kwanza la uumbaji ni kutawala. Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano tu akatawale. Lakini hilo sio kusudi kuu, ila ni la kwanza tu kwa kutajwa. Kusudi kuu kwa nini dunia imeumbwa? Mungu anataka tuungane na malaika kuwa vyombo vya ibada. Ibada ya mbinguni na ibada ya duniani vifike mbele za Mungu. Kwa hiyo ili tuabudu vizuri, moyo unatakiwa na utulivu, kwa sababu ibada inatoka kwenye moyo. Linda sana moyo wako kuliko vyote, kwa sababu huko ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Kwa hiyo moyo ukivurugwa tu unaharibu utulivu au ubora wa ibada. Tuseme wote, ubora wa ibada. Kwa hiyo ili kutunza utulivu wa moyo, ili kumpa Mungu ibada bora. Mungu hataki tu ibada yoyote, anataka ibada bora. Kwa mfano unaona hapa kwenye Yohana 4 anasema Baba anawatafuta aina fulani ya watu ili wamwabudu. Hebu soma kutoka ubaoni. Soma kutoka ubaoni. 1, 2, 3. Kwa maana Baba anawatafuta kina nani? Watu kama hao, such kind of people. Ubaguzi wa wazi wazi. Anataka aina fulani ya watu. Wanaitwaje? Waabudu halisi. Ili waje wafanyeje? Waabudu. Kwa namna gani? Katika roho na kweli. Kwa hiyo saa ya ibada ikifika, saa ya ibada ikifika, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sio nusu ya moyo inawaza rejesho, nusu ya moyo inamwaza Bwana. Mungu anataka ukija ibadani uje moyo wote. Kwa hiyo leo tunakwenda kuombea vitu ambavyo vinaiba utulivu wa mioyo yetu tunapokuwa ibadani.
Leo tunakwenda kupambana na vitu ambavyo vinaweka pancha kwenye mioyo yetu saa ya ibada. Mmenielewa hapo eh? Ni hila za shetani kumnyima Mungu ibada safi. Si unajua shetani ndio alikuwa mmoja kiongozi wa ibada kule juu, akaasi, akapigwa chini. Kwa hiyo ana wivu na nafasi yetu. Kwa hiyo anataka kumkomesha Mungu tukose wote. Kwa hiyo anapoleta magonjwa, nia sio wewe, anamlipizia Mungu kisasi. Anapoleta umaskini, hana nia ya kukupiga wewe. Anatafuta tu kumnyima Mungu ibada safi. Ni kama anajaribu kumkatia Mungu drip kutoka duniani. Kwamba ulikuwa unategemea ibada nzuri kutoka duniani, sasa ngoja ni komeshe. Si ulinifukuza? Kwa hiyo ndio vita ya Adam na Eva na shetani. Sio kwamba Adam na Eva walimfanya shetani chochote, lakini shetani aliielekeza vita kwa watoto wa Mungu kwa sababu hawezi kurudi juu kulipiza kisasi. Lakini hapa duniani kuna mtoto wa mzee, nampiga sasa mtoto wa mzee, tuone kama mzee atapata usingizi. Inaitwa indirect attack. Anampiga Mungu kinyume nyume. Kwa hiyo shetani anaposhambulia ndoa, afya, uchumi, lengo lake ni kumvurugia Mungu tu ibada anayoisubiri sana kutoka duniani. Jamani, mmenielewa hapo eh? Kwa hiyo moja ya sababu za msingi kwa nini Mungu anataka uwe na ustawi ni kwa sababu wewe ni chombo cha ibada. Ili Mungu apate ibada nzuri kule upande wa kushoto wa hiyo karatasi, anataka ukatawale mazingira upande wa kulia wa karatasi. Kwa hiyo aliposema tuanze na umiliki wa nchi, tusianze na ibada, tuanze na umiliki wa nchi, alikuwa anatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya ibada kufanyika kwa utulivu na kwa ubora. Unaweza ukadhani amepuuza ibada kwa kuto kuitaja ibada kwenye kitabu cha Mwanzo. Hapana, hajapuuza ibada. Ameanza na uchumi moja kwa moja ili kucreate, ili kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya ibada. Sasa Kumbukumbu 28 47 48 inasema hivi. Kumbukumbu 28 47 48, twende kwa sauti zenye uhai. 1 2 3. Kwa sababu, hapana, 1 2 3. Kwa sababu haukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa shukurani katika nini? Wingi wa vitu nilivyokupa na kupeleka utumwani. Sasa utamtumikia adui ambaye Bwana atamleta kwako. Utamtumikia adui katika hali ya njaa, maana yake na kunyang'anya chakula. Utamtumikia adui katika hali ya kiu, maana yake na kunyang'anya maji. Utamtumikia adui katika hali ya uchi na kunyang'anya mavazi, akachoka kuorozesha. Utamtumikia adui katika hali ya uhitaji wa vitu vyote, au Kiswahili cha kisasa, utamtumikia adui katika hali ya umaskini wa kutisha. Kwa sababu nilikupa wingi wa vitu ili unitumikie, lakini hukufanya hivyo. Tuseme wote, wingi wa vitu. Nimeiwekea rangi ya blue, wingi wa vitu ndio uchumi huo. Kumtumikia Mungu kwa furaha na moyo wa shukrani, nimeiwekea rangi nyekundu. Hiyo ndio ibada. Ndio hii hapa sasa. Kumtumikia Mungu kwa furaha, nimeiwekea mkono wa kushoto rangi nyekundu. Kumiliki na kutawala nchi ili uwe na wingi wa vitu, kutoka kwenye nchi kuja kwenye maisha, uwe na wingi. Wakorinto wa pili sura ya 9:8 inasema uwe na kila riziki za kila namna kwa wingi nyakati zote, sio mwisho wa mwezi tu. Tuseme wote, kila riziki. Sema tena, kwa wingi, sio manyunyu manyunyu, kwa wingi. Sema tena, nyakati zote. Maana yake usiwe na mkondo mmoja wa kipato. Andika Kumbukumbu 15 mstari wa 4. Na hata kuwepo maskini katikati yenu, kwa sababu Bwana atakubariki kweli kweli. Kumbukumbu 15 mstari wa 4. Mambo ya Walawi 26. Mambo ya Walawi 26. 1 2 mstari wa 5. 1 2 3. Kuvuna Nafaka kwenu kutaendelea mpaka wakati wa kuvuna zabibu. Kuvuna zabibu kwenu kutaendelea mpaka wakati wa kupanda mbegu. Hamna upungufu hapo katikati. Haleluya. Kuvuna ndizi kuendelea mpaka wakati unavuna viazi. Kuvuna viazi kuendelee mpaka wakati unavuna magimbi. Kuendelee mpaka wakati unavuna ngano. Kuendelee mpaka wakati unavuna uwele. Kuendelee mpaka wakati unavuna mtama. Yani kikitoka hiki kije hiki, kikitoka hiki kije hiki. Kusiwe na budget deficit, kusiwe na upungufu wa kibajeti hapo katikati. Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Ili saa ya ibada ikifika nisione pancha kwenye moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwe na utulivu wa moyo wakati wa ibada. Sio kwa ibadani unawaza yani itakuwa kuwaje. Alafu sababu ya tatu, Mungu anataka tustawi ili tuwe na uchumi wa kuchangia kazi ya kanisa ya kwenda kuwaleta wengine ibadani. Hiyo ni mikutano mikubwa ya Injili duniani. Huu ni mkutano uliovunja rekodi Afrika kwa kukusanya watu milioni 1 siku moja kule Nigeria, mkutano wa mwinjilisti Reinhard Bonnke. Ndio ulikuwa mkutano wake wa mwisho kabla hajaaga Afrika. Gharama za Injili. Mungu anataka tuwe na nguvu ya uchumi kiasi cha kwamba tushiriki kazi ya kanisa. Nikiongea gharama za Injili wala sihitaji kuongea sana. Nyie mnajua mnavyomenyana kwenye jengo kama hili. Jengo zuri ni hela. Vyombo vizuri vya sauti ni hela. Picha nzuri za video ni hela. Hiyo kamera moja hiyo hapo milioni 5.5. Hiyo hapo milioni 7. Milioni 7.5 hiyo hapo. Hii laptop hapa bei ya gari. Hata mimi siwezi kununua hii laptop ya kawaida hivi. Ni hela ndefu. Kuna siku moja nilikuwa nahubiri Mbezi Beach KKT. Laptop yangu ikazimika mbele ya watu. Nywi. Nikang'ang'ana. Haliendi. Haliwaki. Kila mtu akaona nahangaika. Na notisi zangu zipo kwenye ubao, ziko kwenye laptop, nafanyaje? Akakimbia dada mmoja ni mtaalamu wa kompyuta, akasema una flash? Nikasema nina flash, yani sitembei bila flash. Akakimbia kwenye gari yake akaleta laptop yake, tukachomeka flash yangu, tukaendelea na somo. Akachukua laptop yangu akaingia ofisini kwa mchungaji. Mpaka tunamaliza hajatoka. Tukaenda baadaye kule kunywa chai. Akasema, mwalimu, laptop yako ina wadudu, ina wadudu. Hii lazima nipige window yote chini, nikuwekee ingine ndio itafanya kazi. Akaingia tajiri, sema tajiri. Akasema, ili imetokea nini pale? Akajibu, laptop ya mwalimu ina wadudu, wadudu. Akasema, mbona nasikia kuna laptop hazitingishiki na wadudu? Akasema, zipo ila bei yake unanunua hizi 4. Akaondoka. Tulipomaliza semina akaniita ofisini katikati ya wiki. Akatoa burungutu la hela. Akasema, nenda kanunue laptop isiyotingishika na wadudu. Isitokee tena unazimikiwa laptop ibadani. Pu, mzigo. Ndio nikanunua hii. Bei ya gari. Na Mungu akupe hela na wewe katika jina la Yesu. Shetani anapambana na watu wa Mungu wasishike hela.
Kwa sababu mtajenga makanisa, mtajenga mashule, mtaweka zahanati, mtatundika sola, mtachimba visima, mtasapoti yatima na wajane. Kwa hiyo wewe huwezi kupata hela kilaini wewe. Jirani yako asienda kusali anaweza akapata hela kilaini kuliko wewe. Ni vita ya kiroho. Ibilisi alimchukua Yesu mpaka juu ya mlima, akamwonyesha miliki zote za dunia kwa dakika moja. Akamwambia, ukiinama na kunisujudia ninakupa. Mfalme wa giza na mfalme wa nuru wanatambiana uchumi. Wewe unafikiri uchumi ni jambo la kimwili? Ni jambo la kiroho sana. Mpaka shetani mfalme wa giza na Yesu mfalme wa nuru wanatambiana uchumi. Alafu unaenda dukani hata hujaomba, unaenda shambani hata hujaomba, unaingia ofisini hata hujafunga na kuomba. Unaishia tu kupiga danadana. Na isiwe hivyo kwetu katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna gharama za injili ambazo zinatudai tuwe na ustawi. Jamani, hebu niambieni idadi ya michango tulionayo hapa kila Jumapili, kila mwezi. Kuna mchango wa taifa, kuna mchango wa diocese, kuna mchango wa kanda, kuna mchango wa jimbo, kuna mchango wa mama, kuna mchango wa ujenzi, kuna mchango wa semina, kuna sadaka ya kawaida. Si unaweza ukakimbia usharika? Usikimbie usharika, kimbia umaskini. Haleluya. Utoe kwa furaha, utoe na ziada. Pale kwenye mnada yule mama anapigaga kelele, 2000, 2000, panda mlima, panda mlima, 3000. Unampa 5000. Wakati wanatafuta change unamwambia ni sadaka yangu, na iacha na iliyobaki huko juu. Unafurahia kutoa kwa sababu unazo. Na Mungu akupe hela katika jina la Yesu. Hebu toka leo hapa ukiwa na azma hiyo kwamba nataka kwenda kumiliki nchi na kustawi, niwe mshiriki mzuri wa ibada na niwe mshiriki mzuri wa injili. Injili ni hela. Injili ni bure, ila kuipeleka injili ya bure, my dear, ni hela. Ni hela. Kuna watu wanatuangalia saizi kwa kutumia internet. Haya, tusingekuwa na kamera ya milioni 5, wangepataje injili wale? Kwa hiyo injili ni bure, ila kuipeleka sasa injili ya bure. Mgonge jirani mwambie ni hela. Kwa hiyo Warumi 10 inasema wataaminije wasiposikia? Watasikiaje wasipohubiriwa? Atukuzwe Yesu sana. Namba 4. Sababu ya 4, kwa nini tumiliki nchi? Kwa nini tumiliki uchumi? Ziko sababu nyingi. Namba 4, kuthamanisha kazi ya msalaba. Kuthamanisha kazi ya msalaba. Kuthamanisha kazi ya msalaba. Kuna mtu alipigwa kifo cha mbwa koko msalabani, kifo cha laana. Sio tu usamehewe dhambi, sio tu uponywe magonjwa, bali pia utoke kwenye umaskini. Jina la Bwana libarikiwe. Si wengi mnajua, si wengi mmehubiriwa habari za kifo cha Yesu kwamba kinahusika na uchumi. Wengi mnajua kinahusika na msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi nimeweka kule mkono wa kushoto. Waefeso 1:7 inasema tunao ukombozi kwa damu ya Yesu, yani msamaha wa dhambi. Tunao ukombozi kwa damu ya Yesu, yani msamaha wa dhambi.
Efeso 1:7. Petro wa kwanza 2:24, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo damu ya Yesu ilihusika na msamaha wa dhambi. Damu ya Yesu ilihusika na uponyaji wa magonjwa. Hiyo ya tatu hiyo ya Wagalatia si wengi mnaijua kwamba damu ya Yesu ilihusika pia na urithi. Urithi wetu manake wa baraka za Ibrahimu, utaiona kwenye Wagalatia. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu anayetundikwa msalabani. Mstari wa 14, twende 1 2 3. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa yote kupitia Yesu Kristo. Na kama wote ninyi ni wa Kristo, ni wa Yesu, basi ninyi nyote pia mmekuwa uzao, watoto wa Ibrahimu. Na kama mmekuwa watoto wa Ibrahimu, mmekuwa warithi wa ahadi ambazo Mungu alimpa Ibrahimu na watoto wake. Ngoja nikuonyeshe baraka za Ibrahimu. Andika Mwanzo 12. Andika Mwanzo 12. Andika Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Halafu andika Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nimeweka ubaoni hapo, angalia. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu, alafu Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Utaona baraka za Ibrahimu. Twende. 1 2 3. Bwana Mungu akamwambia Ibrahimu, hakika nitakubariki na nitakufanya wewe kuwa baraka ya dunia. Na Ibrahimu, 1 2 3. Na Ibrahimu akawa tajiri wa kupindukia katika nini? Mifugo. Mifugo ikampa nini? Fedha. Fedha ikampa nini? Dhahabu. Kuna watu ndio mmeuona leo kwa mara ya kwanza mstari huu. Huwa upo kwenye Biblia. Haleluya. Kwa hiyo ukisikia urithi wa baraka za Ibrahimu, Wagalatia sura ya 3, kitu kilichompeleka Yesu msalabani, yani amepigwa kifo cha mbwa koko, kifo cha laana, ili we usiwe mwenye dhambi, usiwe mgonjwa na usiwe maskini. Kwa hiyo kataa umaskini kama unavyokataa dhambi. Kataa umaskini kama unavyokataa magonjwa. Yaani hali ya kupungukiwa na kuishiwa ione kama unavyoona magonjwa, ione kama unavyoona dhambi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ngoja nikueleweshe kwa nini nimeandika A ni sawasawa na B na B ni sawasawa na C. Kama ukukimbia hesabu zile za seti darasani, utakumbuka ikiwa A ni sawasawa na B na B ni sawasawa na C, basi A na C ni sawa. Kama dhambi imeshughulikiwa na damu ya Yesu, damu ya Yesu hiyo imeshughulikiwa na magonjwa, damu ya Yesu hiyo imeshughulikiwa na maskini, basi dhambi, magonjwa na maskini ni sawa. Kwa nini hiki cha umaskini hiki tunaona kama vile kinaruhusiwa? Kama hatuoni dhambi ni sahihi na magonjwa sio sahihi mpaka tunayakimbiza hospitali, umaskini vile vile usiukubali kwenye akili yako, yani uone kama ugonjwa. Kuanzia leo utapambana kwa roho hiyo na umaskini. Tupambane katika jina la Yesu. Umaskini unatutia pancha nyingi wapendwa, ibada inakuwa haijakamilika, unaingia ibadani una mawazo, una masumbufu. Hivi ni hapa nilitoa ushuhuda wakati ule nimehangaika kidogo kulipa ada ya mtoto, ni hapa. Ni hapa, sema mnapenda story, ni hapa. Mchungaji nitetee, ni hapa eh? Ndio, ni hapa. Ilikuwa siku ya kwanza. Ilikuwa siku ya pili eh? Ilikuwa semina ya asubuhi. Ndio maana, okay. Sasa Mkuu wa shule ananipigia. Mzee ulikuwepo? Kwa ajili yako narudia. Mkuu wa shule ananipigia. Mtumishi vipi? Mbona watoto wako wako kwenye orodha hawatakiwi kupanda basi la shule? Mtumishi unaniangusha mtumishi. Mimi nasikilizaga hapa vipindi vyako, watu wanajua na kufuatilia. Sasa kweli ni wasome watoto wa mtumishi mbele? Hapana mtumishi, jitahidi. Nikasema najitahidi mwalimu, niko wilayani huko katikati ya nchi, katikati ya wiki. Nasema saa hizi mimi milioni 3 napata, maana nina watoto watano, wawili nilikuwa nimelipa, watatu nilikuwa sijalipa. Milioni 3 saa hii. Ijumaa siku ya kugawa vibarua akanipigia tena, mtumishi. Nikashindwa kupokea ile simu, nikaiangalia tu inaita mkuu wa shule, mkuu wa shule, mkuu wa shule, mkuu wa shule. Nilikuwa hotelini naoga. Nimeingia ofisini kwa mchungaji, tunajiandaa kuingia kanisani, ikaita tena mkuu wa shule, mkuu wa shule, mkuu wa shule. Nikasema hii sipokei, sina majibu. Tumekaa benchi ya kwanza kanisani hapa, ikaita tena ngwinyu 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 ngwinyu. Mchungaji akasema hiyo simu inaita. Nikaichungulia kwanza, nikaona mkuu wa shule, nikasema hii sina majibu mtumishi, wewe iache. Tuongee ukweli. Ukiwa ibadani namna hiyo, umefunika macho, unamwabudu Yesu. Unamwona Yesu au unamwona mkuu wa shule? Umeelewa sasa kwa nini hautakiwi kuwa maskini? Inaweka pancha kwenye ibada. Mungu anataka ukija ibadani uje mwili wako wote, akili yako yote, roho yako yote, usije umegawanyika. Sasa mimi nilikuwa nimeingia ibadani nimegawanyika kwa sababu sijakamilisha ada. Ukitaka kujua hiyo story ilivyoisha, nirushie buku kwenye simu, nitakumalizia. Sababu ya tatu hiyo, si ndio? Kwa nini tunatakiwa kustawi? Kwa ajili ya nini? Kuthamanisha kazi ya. Hebu fikiri mtu alivyopigwa hivi jamani, amepigwa. Isaya inasema amepigwa mpaka ulikuwa huwezi kumwangalia mara mbili. Yaani unachokiona msalabani mara moja, huli nyama wiki. Kuna siku nitaonyesha sinema ya Yesu, sinema mpya ya Yesu. Acha ile ya zamani ile, ile ya kistaarabu vile mpaka watoto wanaangalia. Aliyetengeneza sinema mpya hii ya Yesu anasema sinema zote zilizotangulia hazifanani na Isaya. Isaya ndio inasema alipigwa mpaka ulikuwa huwezi kumtazama mara mbili. Unaangalia mara moja tu, uangalii tena. Kwa sababu ile mijeredi ya Wayahudi, ya Warumi, ilikuwa ina ndoano, ina misumari kwa mbele. Kwa hiyo ikizunguka kwenye mbavu zako ikashika ile nyama, alifunguliwa funguliwa huu mwili huu ulifunguliwa funguliwa, ulikuwa huwezi kumwangalia. Ndio Isaya inavyosema. Ili iweje? Moja, usamehewe dhambi. Ili iweje? Mbili, uponywe na magonjwa. Ya tatu, utoke kwenye umaskini. Kwa hiyo ni lazima tuchakarike jamani, kuthamanisha kazi ya Yesu. Tusimfanye Yesu kafa bure. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Nadhani inatosha. Sababu ziko nyingi, lakini nadhani inatosha. Kabla hatujaomba, nataka nikuonyeshe kitu. Kesho tutaendelea. Kesho tutaendelea. Jamani, mtoto wa mwenzenu nilikuwa naongea tangu asubuhi hapa. Haleluya. Kesho tutaendelea na swala la uchumi. Nitakufundisha kanuni 12 12 faster faster za kukusaidia ustawi. Biblia ina majibu yote ya namna ya kustawi. Apewe sifa Yesu. Nafikiri tuombee hilo. Kwanza tukasirike. Kasirike kabisa hivi. Kumbe nimenunuliwa kwa gharama kubwa hivi.
Wokovu, afya na ustawi, alafu nahangaika. Hapana, sitakiwi kuhangaika. Nitakuonyesha kesho Ibrahim alitajirika katikati ya vita. Nitakuonyesha Isaka alitajirika katikati ya ukame. Ndiye alikuwa kijana pekee mwenye maji, nchi nzima hawana maji isipokuwa Isaka. Nitakuonyesha Yakobo alitapeliwa mshahara mara 10, alitengenezewa figisu figisu kule kazini na zengwe zengwe kule kazini, lakini bado akawa tajiri kuliko bosi wake. Umenisikia au nirudie? Na Mungu akupe utajiri kuliko bosi wako. Wewe sema amen, alafu bosi wako yuko humu ndani. Lakini hicho kitu hicho kilichomfanya Ibrahim tajiri katikati ya vita, kilichomfanya Isaka tajiri katikati ya umaskini, ukame, peke yake akapata maji, kilichomfanya Yakobo akawa tajiri kuliko bosi wake. Bosi wake alimtapeli mara 10, alimwambia ng'ombe, kondoo, mbuzi na punda watakao kuwa na maraka maraka ndio watakuwa mshahara wako. Alipoondoka tu kambini, wakaanza kuzaa maraka maraka. Akaja baada ya miezi miwili akakuta ndama wote maraka maraka. Akasema, we dogo umefanyaje? Akasema ni Mungu tu kanisaidia. Hapana, mjomba sasa itakuwaje? Nabadilisha. Jamani mjomba, nyamaza. Nabadilisha. Kuanzia sasa weusi watakuwa wa kwako. Alipoondoka tu kurudi mjini, huku nyuma kambini wakaanza kuzaa weusi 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 weusi. Use your biology. Explain. Si umesoma? Akaja kambini tena akakuta ndama wote weusi. Akauliza, dogo unafanyaje? Akasema ni Mungu tu ananisaidia. Hapana, jamani mjomba sasa itakuwaje? Nabadilisha. Jamani mjomba, nyamaza. Kuanzia sasa weupe ndio watakuwa wa kwako. Akaondoka. Huko nyuma wakaanza kuzaa weupe. Hebu elezea hiyo ni nini? Elezea mzee, elezea hiyo ni nini? Eti una maelezo hapo? Mungu akiwa upande wetu. Haleluya. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya biashara na Mungu. Kuna namna ya kufanya kilimo na Mungu. Kuna namna ya kufanya masomo na Mungu. Sasa ina kanuni zake. Wengi tumefundishwa kusali ili kwenda mbinguni. Wengi hatujafundishwa kusali ili kustawi kwenye nchi. Nirudie. Wengi tunafundishwa kusali ili tuwe na tiketi ya kwenda mbinguni. Mafundisho mengi sana ya kanisani hayajahusisha maarifa ya kumiliki nchi na kustawi. Kwa hiyo unakuta watoto wa Mungu ni wanyofu, ni watiifu, lakini hawana nauli. Hatuna nauli, hatuna ada, hatuna kodi, hatuna chakula. Hizi ahadi tunazisoma tu, kumbe tumenunuliwa msalabani. Hatutakiwi kuishi maisha tunayoishi wakati sisi tumebeba ibada. Jamani, wabeba ibada wote kwenye Agano la Kale waliishi the first and the best kind of life. The first, tuseme wote the first. Sema tena the best. Waliishi maisha ya juu na mazuri zaidi. Wabeba ibada hawa hapa. Makuhani. Fikiria kabila 11 zilitakiwa kumhudumia kabila moja. Niambie standard ya maisha ya huyu kabila moja ilikuwaje? Sababu gani Mungu alimzingira huyu na ustawi? Ni kwa sababu hakutaka mbeba ibada aingie ibadani ana mawazo. Ibada, sikiliza nimalizie. Ibada ya kuhani ilitakiwa iwe ya standard kabisa ili Mungu asije akaikinai, akaichukia. Mungu akiichukia anaondoka anaenda mbinguni kwenye ibada ya malaika. Si nilikwambia ameumba malaika na binadamu tumwabudu? Kwa hiyo akipata pancha kwenye ibada ya mbinguni anahamia kwenye ibada ya malaika. Akienda kwenye ibada ya malaika, wewe wa duniani ndio unahenya. Mnajua kuhenya?
Kwa hiyo Mungu aliwaambia Waisraeli kabila 12, saa ya kwenda mashambani msiende wote, kabila 11 ziende, kabila moja ibaki ibadani. Wakisali vizuri hawa, mimi nitashuka, kwa sababu Mungu anaketi katika sifa za watu wake. Kwa hiyo ibada nzuri ni makazi ya Mungu. Kwa hiyo Walawi wakifanya huduma vizuri, Mungu atatoka kwenye ibada ya mbinguni, atahamia duniani. Maskani ya Bwana ni pamoja na watu wake. Kwa hiyo atahamia duniani. Akihamia duniani, wewe ulienda kwenye biashara utavuna. Wewe ulienda kwenye vita utashinda. Wewe ulienda baharini utarudi na samaki. Wewe ulienda mgodini utarudi na mawe, kwa sababu ya uwepo wa Bwana katika nchi. Huyu Mlawi huyu akiingia ibadani anawaza kodi, ada, bili na nauli. Moyo wake unakuwa umechakachuka, una mawazo, anaabudu sio na moyo wote, na Mungu alitaka tumpende kwa moyo wote. Kwa hiyo ibada ya kuhani ikiwa tu na pancha, Mungu anaiacha, anaenda kwenye ibada ya mbinguni. Mungu akiiacha, wewe ndio unapigika. Unaenda shambani huvuni, ng'ombe wanakufa, kuku wanakufa, biashara haileti faida, vitani unapigwa. Mmenielewa hapo eh? Kwa hiyo ili kutunza uwepo wa Mungu duniani ili tustawi kule barabarani, mtunze Mlawi asiingie ibadani ana mawazo. Ndio Mungu akasema 1 ya 10 ya samaki nyumbani mwa Bwana, 1 ya 10 ya maziwa nyumbani mwa Bwana, 1 ya 10 ya dhahabu nyumbani mwa Bwana, 1 ya 10 ya nafaka nyumbani mwa Bwana, 1 ya 10 ya mafuta. Hawa jamaa hawa kwenye Agano la Kale walivuna bila kupanda. Siku ya ibada ni harvest, ni mavuno. Mafuta grade 1, kondoo sufu grade 1, nyama ya kwanza, asali ya kwanza, maziwa ya kwanza. Kwa nini? Ni wabeba ibada. Mungu aliheshimisha ibada. Sasa kwenye Agano Jipya Biblia inasema ninyi mmekuwa, ninyi wote mliompokea Kristo mmekuwa ukuhani wa kifalme. Kumbe ukimpokea Yesu, stahiki ile ile ya kuhani wa Agano la Kale inakuwa kwako kwenye Agano Jipya. Fikiria ile standard ya maisha ya kuhani wa Agano la Kale, eti kwenye Agano Jipya we muumini wa kawaida, eti na we umekuwa ukuhani. Kwa hiyo kwenye Agano Jipya sisi wote ni waabudu halisi, hatutakiwi kuingia ibadani na pancha, kwa sababu umekuwa mbeba ibada. Maisha mazuri ni haki yako. Nasema maisha mazuri ni haki yako. Kwa hiyo tusimame na hasira. Nikikwambia kemea, kemea kikweli. Shetani hataki kuachia, kwa hiyo lazima umfyatue. Ameshika biashara, mifugo, mashamba, masomo, ajira, afya, ili tu kukuvuruga moyo wewe mbeba ibada. Sasa usipompinga anakunyanyasa. Sema mwisho leo katika jina la Yesu. Simama kwa hasira kabisa tu, kemee kidogo. Chochote kinachozuia maendeleo yako ya kiuchumi kinapigwa. Nasema kinapigwa. Kwa damu ya Yesu kinapigwa. Kwa jina la Yesu kinapigwa. Kwa roho ya Yesu kinapigwa. Kwa neno la Yesu kinapigwa. Kwa jeshi la Yesu kinapigwa. Haleluya. Kesho tutamalizia, nitakufundisha kanuni 12. Kanuni 12. Jina la Bwana libarikiwe. Tazama, wewe ni Bwana Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote?
Usilo.
Usiloliweza.
Shika sadaka, shika sadaka. Tuunganishe maombi haya na sadaka. Utazungusha hiyo ngumi hewani na sadaka yako. Amen.
Amen.
Kasirika kabisa, acha utani utani. Acha utani kabisa kabisa. Kuna mtu anauliza swali anasema, kama Mungu atashuka kuchukua kanisa lake duniani, vipi wale waliokufa? Kwani hukumu yao itafanana na wale? Huu mwandiko sasa hapa umenishinda. Utafanana na wale walonyakuliwa mapema kabla ya unyakuo, nafsi zao huwa zinaenda wapi ikiwa hukumu inasubiriwa? Kama na wewe sasa una maswali kuhusu mambo ya siku za mwisho, unyakuo na kadhalika, andika kama huyu. Utaweka kwenye chombo cha sadaka au utawapa viongozi. Sawa? Kama una swali andika. Nitalijibu hili swali vizuri kabisa. Panda kimoja. Ulishapanda? Hakuna je
Kuna neno
usilo
usiloliweza.
damu ya Yesu inashinda vita.
Inashinda vita,
Damu ya Yesu inashinda vita.
inashinda vita,
Damu ya Yesu yaweza pambana.
yaweza pambana,
Yeah. Damu ya Yesu yaweza pambana.
yaweza pambana,
Oh, yaweza pambana.
yaweza pambana,
Hiyo damu
yaweza pambana,
ya Yesu,
yaweza pambana, yaweza pambana,
damu inashinda vita.
inashinda vita,
Hiyo damu
inashinda vita,
ya Yesu.
inashinda vita, damu inashinda vita.
Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa Roho wa Yesu, na kwa neno la Yesu, ninakuja tena mbele za kiti chako, kiti cha rehema.
Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa Roho wa Yesu, na kwa neno la Yesu, ninakuja tena mbele za kiti chako, kiti cha rehema.
Unisamee e Bwana, nimeishi chini ya kiwango, kiwango cha mwana wa Mungu.
Unisamehe e Bwana, nimeishi chini ya kiwango cha mwana wa Mungu.
Nilikuwa sijui haya, leo nimesikia.
Nilikuwa sijui haya, leo nimesikia.
Nilikuwa sijui haya, leo nimeelewa.
Nilikuwa sijui haya, leo nimeelewa.
Nilikuwa sijui haya, leo nimeamini na niko tayari kufanya vita.
Nilikuwa sijui haya, leo nimeamini, na niko tayari kufanya vita, niko tayari kupeleka damu ya Yesu, damu ya agano initoe kwenye maisha ya kufeli, maisha ya kushindwa, maisha ya kukosa, maisha kwa jina la Yesu, kwa gharama ya damu ya msalaba, unitoe e Bwana, unitoe siku ya leo kwenye kila mtego unaozuia maendeleo yangu ya kiuchumi, katika jina la Yesu.
Niko tayari kupeleka damu ya Yesu, damu ya agano initoe kwenye maisha ya kufeli, maisha ya kushindwa, maisha ya kukosa, maisha ya kupatwa, kwa jina la Yesu, kwa gharama ya damu ya msalaba, unitoe e Bwana, unitoe siku ya leo kwenye kila mtego unaozuia maendeleo yangu ya kiuchumi, katika jina la Yesu.
Unitoe e Bwana kwenye kila mtego unaozuia ustawi wangu, ili nishindwe kuabudu, ili nishindwe kusapoti Injili, ili nichelewe ndege ya Bwana Yesu.
Unitoe e Bwana kwenye kila mtego unaozuia ustawi wangu, ili siweze kuabudu, ili nishinde kusapoti Injili, ili nichelewe.
Unitoe e Bwana katika kongwa, katika kifungo, unipe ushindi dhidi ya kila upinzani katika jina la Yesu.
Unitoe e Bwana katika kongwa, katika kifungo.
Imeandikwa, wakamshinda yule joka kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Nami kwa damu ya Yesu ninasimama leo katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme zote, juu sana kuliko mamlaka zote, juu sana kuliko nguvu zote, nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za kiganga na za kichawi zinazofunga maendeleo ya watu, watu wa Mungu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, napeleka damu kwenye uchumi wangu, napeleka damu, damu ya Yesu,
Napeleka damu kwenye uchumi wangu, napeleka damu, damu ya Yesu kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwenye duka, kwenye biashara, kwenye ajira, kwenye kazi, kwenye shughuli, kwenye miradi. Damu ya Yesu inene mema kwa niaba yangu, inene baraka, inene ushindi, inene mafanikio, inene kuzidishwa, inene kuongezeka, ili niweze kustawi na kulitimiza kusudi lake.
damu ya Yesu inene mema,
Damu ya Yesu ivunje kila upinzani kwa jina la Yesu, kila uzito, kila kifungo, kila giza lililotumwa kuzuia baraka zangu za urithi kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu ivunje kila upinzani, jina la Yesu, kila uzito, kila kifungo, kila giza lililotumwa zuia baraka zangu kwa jina la Yesu.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia baraka, achia mafanikio, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia.
Nakemea kila nguvu ya giza, nakemea, kemea, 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 mtu wa Mungu, kemea, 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 fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita.
Katika jina la Yesu, endelea kupambana, endelea kukemea kwa jina la Yesu. Usishangae, endelea kukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kupambana, endelea kupambana katika jina la Yesu. Unaelewa unapopita kwenye eneo la uchumi, katika jina la Yesu tunakataa roho ya umasikini kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tunapiga kila roho ya umasikini, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunapiga kila roho za umasikini katika jina la Yesu, kwenye familia kwa damu ya Yesu tunapita na damu ya Yesu, kwenye vyanzo vyetu vya uchumi tunapeleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, mtu wa Mungu, peleka damu ya Yesu kule kwenye shamba lako, kule kwenye duka lako, kwenye biashara yako, kwenye genge lako, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwa imani. Rapakata rabashaka rikata rabashanda, tunapeleka damu. Ndio, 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 kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Ndio, endelea kukazana, endelea kukazana, endelea kukazana, endelea kukazana. Kila aliyefunga uchumi wako aachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda na damu ya Yesu, nenda na damu ya Yesu. Rapakata rabashaka rikata rabashanda, tunakataa, tunakataa roho ya ufukara kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kukazana, endelea kukazana katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunapiga, tunapiga.
Napiga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vilivyokamata vyanzo vya uchumi tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu. Ustawi wetu ukaachiliwe kwa damu ya Yesu. Kazana mama, kazana, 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 kazana. Ndio, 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 kazana baba, kazana, kazana, kazana. Kata umasikini kwenye familia yako, kata umasikini kwa watoto wako, kata, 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 rapa, kata, kazana kijana, kazana. Robo shaka taraba, rikataraba shaka, rikataraba shaka, rikataraba shanda, rikorobo saka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu, tunapeleka damu ya Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Roho za umasikini achia kwa damu ya Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Mwambie Bwana Yesu asante kwa dakika moja. Ukifika nyumbani endelea na hiyo vita. Nimekupa tu utangulizi, lakini fanya vita. Alfajiri ukiamka fanya vita. Mchana fanya vita. Unapokuja tena hapa jioni vifungo vitakuwa vimelegezwa. Mwambie Bwana Yesu asante. Baba, tunakushukuru kutufunulia haya, na tunakushukuru kwa kazi ya msalaba iliyofanyika kwa ajili ya ukombozi wa ustawi wetu, tuwe warithi wa baraka za Ibrahimu na watoto wake. Asante kwa ajili ya kusudi la umiliki huu, ili tuweze kuwa vyombo vizuri vya ibada, ili tuweze kuwaleta na wengine ibadani kwa njia ya Injili, ili tuweze kujiandaa vizuri na safari ya mbinguni. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye umeweka mbegu hii ndani yake. Ninaiombea mbegu hii isije ikasongwa songwa, bali iweze kuota na kuchipua na kuzaa matunda. Ninaiombea mbegu hii isije ikasinyaishwa kwa hali yoyote ile, Bwana, bali iweze kuzaa matunda uliyokusudia. Katika jina la Yesu, mbegu hii isije ikaibiwa na yule mwovu. Katika jina la Yesu iweze kuzaa matunda uliyokusudia. Liwepo kanisa la watu waliofanikiwa na kustawi kiuchumi, wanaoweza kusaidia ndugu jamaa na marafiki na majirani. Liwepo kanisa la watu linaoweza kusapoti kwa nguvu kazi ya ujenzi wa ufalme wako duniani. Baba, ninaomba baraka za Ibrahimu juu yetu ambazo umetununulia kwa damu ya Yesu. Ninaomba baraka za Ibrahimu ziende pamoja na sisi sasa tunapotawanyika kurudi nyumbani. Watoto wako tunaponyosha mikono kukutolea, mbariki kila mmoja wetu anayekwenda kushiriki ibada hii ya matoleo pia. Katika jina la Yesu, sadaka hii endelee kuongea mbele zako kwa niaba yetu, hata nasi tunaponyamaza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.